Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Diamond Platnumz hapa, Simba bwana, na Team Zari.
Simba. Okay. Yep.
Jana bwana, Diamond aliweza kuandikwa tena kwenye Billboard na kichwa cha habari kilikuwa ni kwamba how Diamond Platnumz become Tanzanian's biggest star.
Yeah. Okay. Okay.
Unaona bwana, alafu hapa kwenye maelezo ya juujuu kuna kitu kinasema kwamba Diamond the first sub-Saharan African artist to earn 1 billion YouTube views and was nominated for the best international act at the BET Award for a third time.
Okay.
Unaona bwana. So kwa kifupi walikuwa wanajaribu tu kumwelezea Diamond Platnumz ni kwa vipi amekuwa mmoja kati ya mastaa wakubwa kutoka Tanzania, au sio?
Mafanikio yake ameipeleka Bongo Flava duniani. Kabisa.
Sasa Team Zari bwana na wenyewe wakaibuka na hoja zao, wanasema Diamond asili kutajwa kwenye mabillboard mara kwa mara ni kwa sababu amerejelea kuelewana na Zari the Boss Lady.
Yep. Lady. Bila Zari Diamond tusingekuwa tunamsikia huko, kulingana na timu Zari
Hivi aka kamsemo amesha kwa maanako sana hivi, wewe unavyoona labda kana ukweli ndani yake kweli?
kwamba Diamond bila wao, bila Zari the Boss Lady kuelewana naye asingekuwa anatajwa, kwamba nyota yake ipo kwa Zari the Boss Lady. Huenda, lakini huwezi jua kwa sababu wanadai kwamba
Unajua bwana, Mungu bwana huyu bwana alimpitisha yani Diamond bwana, yani tuseme ni Mungu ndo alipanga hivyo hivyo kwamba Diamond kipindi amekuwa na Tanasha, hicho kipindi mambo yake hayakwenda sawa kidogo, ni tofauti na kipindi ambapo alikuwa na Zari the Boss Lady.
Yep. Okay. Alipokuwa na Zari
Walipoachana na Tanasha amekaa sasa hivi pia unaona mambo yake yameanza kunyoka.
imeanza kunyoka.
Yani ni kipindi tu, ni Mungu tu anaamua.
Ya, inatokeaga tu kwamba ya Tanasha na Gundu, lakini sasa unajua Diamond pia anaweza kama vile ni miongoni mwa watu ambao anachochea maneno.
Lakini wanasema Tanasha ana gundu.
Kuna kipindi fulani alikuwa anauza tiketi za I Am Zuchu pale kwa Fred Vunjabei. Alisema kwamba jamani, natafuta mwanamke, lakini mwanamke pia awe na nyota. Sio mwanamke unakuja na kuwa naye tena ndio unapotea na kupotea kwenye game. Kwa utakuwa na mwanamke ambaye anakuja nyota yake inazidi kung'aa.
Kwa akasema
Sasa watu wakasiki ni kijembe, kwamba kampiga kijembe labda Tanasha alipokuwa naye akazima, Diamond akawa sikiki tena, yani zile kimataifa kimakutajwa tajwa akawa sikiki.
hivi aga ipo kwani?
Mambo ya nyota ina of course waga yapo, kwa sababu sisi tunaamini mambo ya nyota yapo. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anakuwa na nyota unaendana naye, kwa sababu nyota zina makundi. Nishakugusia lakini nakuja kufuatia mwenyewe. Kwa hiyo kuna mtu ambaye labda wewe labda nyota yako ni ya moto, ya nge, labda nge unakuwa na kundi lako. Kama ni nge, kuna watu ambao wanakuwa na unatakiwa uwe mtu wa aina fulani. Kama ni upepo utakuwa ndani na mtu ambaye ni moto. Kwa upepo ukipuliza moto, moto unafanyaje?
Unawaka.
Unawaka. Maji yaendane na udongo, kwamba maji huwa udongo unahitaji maji. Umeona? Kwa hiyo utakuwa uchukue mtu aina fulani ambaye kundi lake ni la maji. Kwa unachukua maji maana yake utazimwa.
Sio kwamba wewe ni moto alafu unachukua maji unazimwa.
Umeona? Kwa hiyo vitu vya nyota waga vipo, na sio kama ni uganga wala nini, ni vipo na vinafundishwa na mambo ya madhehebu. Yanafundisha kabisa mambo ya nyota. Jamani, nyota ni nini? Ukienda kwa mashehe, kuna mashehe wanakutana kufundisha mambo ya nyota, anakukalisha kabisa kwamba hivi na hivi na hivi nitaka kufanya hivi, nyota yako itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo haya mambo waga yapo.
Kwa kumbe kwa wana penyewe kuna masharti bwana. Sio unakurupuka tu na okota okota.
Lakini sasa kujua sisi mara nyingi tulio wengi huwa hatuzingatia hayo mambo. Kuna jikuta mtu labda ameoa anashangaa tu mambo yake yanakaa sawa. Alafu anakuja alipoachana yule mtu mambo yameharibika. Unaanza kujiuliza kuna nini? Kuna nini hapa? Mbona sielewi? Unajua zile, kwa yote yanawezekana.
Na sinasikia kwamba haitakiwi kujulikana kwamba bwana, yani wewe kama umeoa mwanamke alafu mambo yako akanyoka ukamwambia si hadi bila wewe mambo yalikuwa yaendi kabisa.
Kwamba Wanajisikiaga sana.
Ukishamwambia tu hivyo nasikia mambo aganakata.
Anasikia yeye mwenyewe tu anaweza akasema wewe ndio kwanza ile tu kujua kwamba mimi ndo nyota yake. Inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo, Mondi, Team Zari wanaamini kwamba Zari ndo chanzo cha yeye kuwa anafanikiwa, asije kutajwa na mabillboard, si kutajwa wapi.
Anasema kwamba huu mng'ao wa nyota ya baba watatu mbona unawaka kwa spidi ya 4G?
Baba watatu.
Kwamba huu mng'ao wa nyota ya baba watatu, baba kwa nini?
Sawa, sijui kwa nini mtoto wanamaanisha baba watatu wakiwa wanamaanisha ni Tiffah, Nillan na NJ. Au yani maana yake au kati ya NJ au Dylan mmoja wapo pale kashatolewa. Huenda ni baba watatu akiwa anamaanisha Dylan, Tiffah na Nillan, au ni baba watatu, ni mtoto wa Hamisa.
Lakini siku zote Sango anamtoa yule.
Kwa Zari, lakini Zari huwa anatambua kama baba wanne. Zari the Boss Lady, nakumbuka kuna kipindi fulani aliwahi kupost akiwa anamtakia, alikuwa ni siku ya kina baba, alimwambia baba wanne akiwa anaamini kabisa kuna Tiffah, kuna Nillan, kuna Dylan, kuna Angel.
Zari na yeye aliwafuta wale wengine. Kwa nini sema baba wa sita?
Wala watu wafahamu kwa sababu unajua unataja Nazari, unataja kitu ambacho ni theory, yani hakipo, hatukioni.
Lakini yeye
Kwamba ni watoto wengine Mwanza hatujawahi kumuona kwamba ndo huyu hapa.
sasa umuone kama nani? Baba anasema yupo.
Sasa baba mwenyewe, baba hajawahi kupost. Unaona hata baba mwenyewe hamjui mtoto yule. Ndio maana hata yule mwingine, yule mtoto ambaye yuko Dar anaishi na mwanaume mwingine, Diamond mwenyewe anasema kwamba mimi sijaona naye, lakini mama anasema ile ni damu yangu kabisa, ni sure. Mshua hajamuona, lakini mama kamuona kwanza mtoto, unajua zile. Kwa hiyo ndio hivyo, sisi tunaendelea kubaki tu na wanne.
Anasema hii yote akaweka hashtag Zari Minyota. Jamani, timu Zari.
Zari Minyota ndo kasababisha mambo yanakuwa burudani kama hivyo.
Anasema mkubali mkatae, Diamond alipotea sana miaka miwili iliyopita. Mwangalieni sasa karudi kwenye level zake.
Taji ma billboard, mawapi, ma BT. Kwa miaka miwili nyuma Diamond haya mambo alikuwa anasikilizia tu kwa watu wengine
Huyu hapa anasema kwamba hatukatai, ni kweli kabisa, nyota ya kimataifa ilipotea kabisa, ila kwa sasa imerudi kwa sababu ya Zari.
kwa sababu ya Zari. Haya bwana, timu Zari. Okay?
Umeingia saa kwamba halafu kuna watu wanasema anasema kwamba halafu kuna watu wanasema Zari kamkalia kooni Diamond Platnumz. Anasema hebu angalie wenyewe, kati ya Diamond na Zari nani kamkalia kooni mwenzake?
Kwa hiyo maanake hapo Diamond ndo amemkalia ili maisha yake yanyoke.
Kwa hiyo Diamond amemkalia kooni Zari ili atoboe.
Hatari sana. Kwamba kamkalia kooni, kwa kila kitu anatamani awe naye tu, yani Zari kila sehemu, kila kona, ili mambo yake yawe sawa. Mondi, mambo hayaendi bila Zari. Zari ni kiki.
Kwa sasa kwamba ako kwa mikono mizuri na hizo mikono zina mafanikio mema, sio wale wenye viruka njia aliyokuwa nao. Anasema walikuwa wana mikosi mibaya mpaka saa hii hawana mielekeo, wamekalia kutangatanga tu.
Kina nani hao sasa? Kina nani sasa ambao wakina Tanasha na kina Hamisa?
Tanasha hawana eti hawana mielekeo.
Jamani, kila mtu anaishi kwake, anaishi kwake, ana nyumba yake. Alafu unakuta unamuongea huna chochote cha kuweza hata kulinganisha naye.
Kwa sababu unajua hapo Zari ana nyumba yake, Tanasha nyumba yake.
Ya, Tanasha ana nyumba yake, Hamisa ana nyumba yake, Wema ana nyumba yake.
Sasa
Kwa kila mtu hapa na maisha yake. Kwa hiyo
Tanasha ana gari yake, Hamisa ana gari yake.
tena Tanasha anakwambia ana range ile ambayo Zari kanunua juzi, yeye anao kitambo. Umeona? Kwa hiyo msimchukulie poa. Juzi Tanasha Zari ndo kanunua ile Range Rover, Tanasha anakwambia anayo kitambo.
Sasa nayo ile alisema ni BMW bwana.
Anayo juzi hapa alipokuwa anaongea, alipokuwa live aliongea vitu sio live, alikuwa aliposti video nyingi nyingi. Akasema kwamba unajua kuna mtu ana hobby. Kwa mfano mimi ana hobby na magari, aina fulani ya magari. Mimi na gari langu Range kitambo sana ipo nalo. Liko vizuri. Sema tu ni mdada fulani ambaye hataki show off zile za kuonyesha ni nini, si anue, lakini anaweza kununua, ana Range katulia pale mtoto.
Siri. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.